Hayo umecheza na Johnson Kiwia wakati watu pambano lako linatangazwa, watu walikuchukulia poa kutokana na jina la kaka yako, kwa sababu wanasema Juma Ayo mtu wa habari, mdogo wake pengine kapata upepo. Kwanza tuambie, baada ya haya maoni kuelekea hili pambano, ulikuwa unachukuliaje maoni kama haya?
Mimi kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri mpaka leo, lakini hayo maoni niliyasikia kwa sababu hata kwenye grupu nilikuwa naangalia watu wanavyojadili na nini, mimi nisikujibu chochote kwa sababu mimi naamini wale wote ambao walikuwa wanapiga kelele mwisho mchezo mwisho wao watabaki nje, nitabaki na yeye kwenye ringi watu wawili. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba mwenye uwezo ndo atakayetoboa. Unajua? Yeah.
Na lakini pia vile vile watu walikuwa wanakuhusisha sana na kakako mpaka wakasema familia yenu inaekaeka, kakako atulii kwenye media moja, wewe leo pia umeingia kwenye ngumi, pengine labda umefuata nyayo za kaka.
Hapana, mimi hiki ni kipaji ambacho nimejaliwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu ukizingatia sio kila mtu anaweza akacheza ngumi, si unajua? Kwa hiyo ni kama gift ambayo nimegewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yeye yupo kule kwa upande wake na mimi nipo huko kwa upande wangu. Yeah.
Niambie siri ya mazoezi, kwa sababu watu pia vile vile walibaki kwa kaka kwa sababu waliona ile teaser ama tangazo anatoka katika media ambazo kufanyia kazi hapo awali, ameenda Crown, alikuwa akionyesha kama anafanya mazoezi ya karate na wewe unacheza ngumi. Ni wewe ulikuwa nyuma yake au yeye yuko nyuma yako katika mazoezi yako?
Mimi naweza nikasema yeye yuko nyuma yangu katika mazoezi. Yeah, kwa sababu kama japokuwa ni brother lakini yeye yupo nyuma yangu kwa sababu mimi nimeanza mchezo wa ngumi 2019. Sasa yeye mazoezi yao anaona ameanza juzi. Yeah.
Mazoezi ya karate kaanza juzi.
Kaanza juzi ndio.
Tuje kwenye hili pambano lako, upinzani uliopata kutoka kwa Johnson Kiwia, ambapo watu wengi walikuwa wakikuona labda kimo chako na chake tofauti, lakini ngumi zako zilikuwa zina uzito.
Unajua siku zote ukubwa, kama ukubwa ungekuwa na sababu au pengine urefu ungekuwa na maana, basi nadhani kama hivyo tembo angekuwa ndo mtawala wa nyika, si ndio? Lakini simba ndo anatawala nyika pamoja na ukikompare ukubwa wa tembo na simba. Kwa hiyo mimi sikujaji sana swala la urefu wake au nini na nini, lakini yeye alikuwa anajiamini kwamba anaweza akanipiga anavyotaka kutokana na ukiangalia vimo vyetu, yeye mrefu, mimi mfupi. Lakini mchezo wa mwisho kwamba tumepanda kwenye ringi nguzo nne, basi nimeibuka na ushindi kama hivi mlivyoona.
Umetoka kwenye moja ya jimu ambazo zina mabondia wengi pale Keko.
Ndio.
Ni nini kilichokuvuta kwenda kuichagua jimu hii mpaka inakufikisha hapa ulipo?
Kwanza kabisa ni jimu ambayo iko karibu na yani niseme jimu ambayo ipo mazingira ambayo mimi naishi. Ukizingatia mazingira yangu ya utafutaji wa pesa na nini, kwa hiyo siwezi kwenda kwenye jimu ambayo iko mbali, ni kati jimu ambayo ipo karibu. Si unajua? Kwa hiyo kidogo ile pia ni advantage. Na natembea kama mita 20, 30, nimefika kwenye jimu nafanya mazoezi narudi nyumbani naendelea na program zingine.
Pambano hili limekwisha. Ni nini kinafuata kwako sasa?
Mimi kwanza kabisa naweza nikasema nilie na mapromota waendelee kutuamini na wazidi kutupa mapambano mengi, kwa sababu unajua kwa mfano kama mimi leo ndo mechi yangu ya kwanza nacheza kwenye ulingo huu hapa ambao mechi ni live Azam inaonyeshwa, lakini nimeshacheza mapambano mengi huko Dar Live wapi hadi Uganda, nimeenda nje ya nchi, lakini kwa mara ya kwanza leo watu wananiona hapo. Kwa mimi nidhani tu niseme kwamba mapromota waendelee kutuamini sisi mabondia ambao ni wachanga, kwa sababu hii generation zinapita. Leo atapita generation ya Mwakinyo, Twaha Kiduku na kina Dula. Sasa je, akina nani watakao kuja kubaki baada ya kina Dula na Twaha Kiduku kuondoka? Kwa hiyo inatakiwa sisi mapromota waanze kutupatia mapambano mapema ili wale watakapoondoka basi sisi tubaki.
Hii ni fight yako, umepigana, umefanikiwa kupata ushindi.
Ndio.
Ni bondia gani ambaye unatamani kwako wewe, ni ndoto yako kupigana naye?
Yaani mimi bondia yote yule wa kilo 69 mimi napigana naye. Lakini kuna bondia mmoja nimeona anaongea sana ngenga nyingi, anaitwa Mwinyi Nzegela. Yaani kama promoter wanaweza wakanipa huyo Mwinyi kwa sababu naona tayari ameng'olewa jino. Kuna pengo analo. Sasa mimi nataka nimuongezee tena lingine. Kwa sababu nimeona anaongea ongea sana, kwa sababu sisi mabondia hatutakiwi kuongea sana, unajua. Kwa kama kuna promoter anaweza kanipa yule Mwinyi Nzengela, kwanza nimnyamazisha atulie, asiwe na maneno mengi. Kwa sababu hata huyu mpinzani wangu alisema kwamba atanichezesha muziki nitacheza, nikamwambia tuone kama nitacheza. Kwa mchezo wa mwisho ni kwamba madansa wamekagoma kucheza, mwenye muziki kacheza muziki wake mwenyewe.
Kwa hiyo umegoma kucheza blues aliyokuahidi?
Nimekataa kucheza, kacheza yeye mwenyewe. So ina maana muziki wako unacheza, yani unapika afu unakula chakula chako mwenyewe, wateja hawapo.
Asante.
Lakini pia watu wanaweza wakajiuliza kaka yako Juma Ayo hayupo, yupo kwenye utambulisho, yupo kwenye media, au kama hakuamini ndio maana hatujamuona kukusupport,
Asante sana. Hapana, alipanga kuja kunisupport na mpaka mara ya mwisho kabla sijapanda kwenye ringi niliwasiliana naye, akanambia tu kwamba kutokana na mambo ya hapa na pale ambayo yako nje ya uwezo wake ndio mambo yameingiliana, ndio maana hajaja hapa mpaka sasa hivi.
au kwa sababu amepata media mpya, yupo katika masuala ya utambulisho.
Pengine ni sijajua sasa, kwa sababu hayo ni majukumu yake ya kazi, mimi siwezi kujua, lakini mpaka dakika mwisho tuliahidiana naye kwamba atakuja, baadaye akanipigia simu Kwamba kapata udhuru, hawezi kuja.
Kaingia mitini. Na pengine labda huko Crown Media unamtakia lipi la heri kwa sababu amepata ofisi mpya?
Mimi ninachoweza kumwambia tu kikubwa kwamba kwa sababu kwanza ni mpiga kazi, apambane, apige kazi, awezidi kupanda juu. Mimi naamini atazidi kuwepo hapo zaidi hapo alipo.
Neno moja kwa bosi wake mpya Alikiba.
Bosi wake Alikiba, kama alivyomwamini akampa kazi, basi aendelee kuamini na kuendelea kufanya naye kazi.
Msanii wako kati ya Diamond na Alikiba ni nani anayekuvutia?
Yeyote anayefanya vizuri mimi namsupport.
Kwako wewe anayefanya vizuri nani?
Ambaye anaimba nyimbo nzuri. Yeyote anaimba nyimbo nzuri.
Wote wanaimba Unaogopa kuchoma moto kibarua cha kaka?
Wote wanaimba nyimbo nzuri ndio. Siwezi kuogopa kuchoma kibarua kwa sababu Alikiba anaimba nyimbo nzuri, si ndio? Sam na Diamond pia anaimba nyimbo nzuri, si ndio? Kwa hiyo mimi anafanya kitu chochote kizuri, sio muziki tu, hata mpira. Timu inafanya vizuri mimi naipenda.
Ongea na kaka yako sasa, kwa sababu yuko pale na yuko kwenye media na yeye aweze hata kukupa nafasi airtime kwenye vipindi vya michezo ili uweze kuzungumza ya moyoni.
Sasa ile ni ofisi, hawezi kujiamulia yeye mwenyewe kwamba nipe airtime wakati ile ni ofisi na procedure zake. Akizifuata basi kama wao ofisi wataona mimi sahihi kwenda kufanya nini kwenye media, basi mimi naenda kufanya.
Ndugu yako yule pia, lakini support muhimu.
Yeah, support ni muhimu lakini sio kusapotiana katika mazingira ya kazi hata kama kitu huwezi kufanya. Kuna support tofauti tofauti.
Wewe unaweza ngumi.
Yes, mimi naweza ngumu. Na mimi niseme tu kwamba Juma ananisupport kwa namna tofauti kwa sababu hata sometimes kwenye vifaa vya michezo ananisupport kwa namna moja au nyingine. Yeah, nikimpigia simu brother nimekwama sehemu fulani ananisaidia.
Shukrani.
Yeah, nashukuru sana.